Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Muislamu wa China aumie, Muislamu wa Marekani akiumia, Muislamu wa Burundi aumie. Matatizo ya Waislamu ni matatizo. Vipi sasa Muislamu mliokuwa naye hapa? Wewe Muislamu unayemteta mwenzio, wewe Muislamu unayemsengenya mwenzio, wewe Muislamu unayetoa aibu za mwenzio, wewe Muislamu unayekwenda vijiweni kwenda kuwachana wenzio na wachana na wapa vidonge vyao ndugu zako Waislamu, unafanya nini? Wewe Muislamu, wewe unajitambua, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Waqala Allahu taala, Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno mazuri, ndugu yangu Muislamu, yasikie haya maneno, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Ya ma'shara almu'minin, enyi Waislamu, enyi Waislamu, enyi mliotoa shahada, enyi mliyemuamini Allah, enyi mliyemuamini Mtume, la takunu ka ahli alkitabi min alyahudi wan nasara, msiwi kama Mayahudi au Manaswara waliofarikiana, waliotofautiana, waliosengenyana, waliotetana baada ya kupata muongozo wa Taurati na Injili. Waislamu leo tuna Qur'ani, Waislamu leo tuna Sunna. Kwa nini unamteta mwenzio? Kwa nini unamsengenya mwenzio? Kitabu tuko nacho Waislamu, tumeletewa kitabu. Tusiwi kama Mayahudi, tusiwi kama Manaswara. Mayahudi wamejigawa makundi 72, Manaswara wamejigawa makundi 70, Mayahudi wamejigawa makundi 71, Manaswara wakajigawa makundi 72. Mtume na Bashiri anasema, na nyinyi Waislamu msipoangalia vizuri mtajigawa makundi 73, na makundi yote yatakuwa ya motoni isipokuwa kundi limoja. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, kundi gani? Akasema ni lile kundi ambalo litakayefuata maamrisho yangu na masahaba wangu, ni lile kundi litakayefuata maelekezo yangu, kundi litakayoshikamana lao likawa limoja, mambo yao yakawa moja, wakashikamana hawakutofautiana, wakashikamana hawakukhtilafiana. Ndugu yangu Muislamu, wala takunu kalladhina tafarraqu, Waislamu msiwi kama wale waliofarikiana, Mayahudi na Manaswara, msiwi kama Mayahudi na Manaswara. Wakhtalafu, na wakakhtilafiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuwajia muongozo uliokuwa wazi. Msiwi kama wao. Sisi muongozo wetu ni Qur'ani. Tutakapokuwa na tofauti zetu tutatuliwe na Qur'ani, tutatuliwe na Sunna. Tusiwi kama wale waliopotea, la sivyo tutapata adhabu iliyokuwa kubwa. Allah tulinde na adhabu hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala, tuzifuate sheria za Allah tabaraka wa taala. Hakuna jambo la kusikitisha kipindi Waislamu wana muongozo, kipindi Waislamu wana mwalimu, kipindi Waislamu wana mashehe, wanafika kutofautiana, wanafika kuzozana, wanafika kushindana, kuelekezana, wakati wana muongozo uliokuwa wazi, muongozo ambao ni taa, muongozo unayewaka mfano wa jua, mfano wa mwezi. Wanashindwa kuelewana, wanashindwa kuwa kitu kimoja. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha, yeye mwingi wa kusamehe, atusamehe kwa yale tuliyofanya kwa ujinga, atusamehe kwa yale tuliyofanya kwa ukaidi, atusamehe kwa yale tuliyofanya hali ya kuwa hatujui. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, alaina wa alaykum an natamassaka bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi ndugu zangu Waislamu, ni juu letu sisi wenye kusema na juu lenu nyinyi wenye kusikiliza, sote kwa pamoja tushikamane na kitabu cha Allah. Nusra yetu imo ndani ya Qur'ani na nusra yetu imo ndani ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunapotaka amani hapa duniani, tunapotaka usalama, sote tukubaliane, tuhukumiane, tuelekezane, tushauriwe na Qur'ani na sunna. Wa alaina bil jamaa fa inna yada Allahi ma'al jamaa. Na pia ndugu zangu Waislamu, nausia nafsi yangu na pia nawahusieni sote kwa pamoja tushikamane na umoja, tuwe wamoja, tusitazami rangi zetu, tusitazami lugha zetu, tusitazami misemo yetu, tusitazami wewe umetoka wapi, tusitazami wewe ni wa wapi. Hapana, tutazame shahada, tutazame Uislamu. Yoyote Muislamu, sote kwa pamoja tuungane, tuwe kitu kimoja. Kwa sababu gani? Fa inna yadallahi ma'al jamaa. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, haya maneno nawaambieni Waislamu, mkono wa Allah, mkono wa Allah uko pamoja na wale watakayoshikamana. Tukiondoa mshikamano, Allah atatoa mkono wake. Tukiondoa mshikamano, Allah atatoa baraka zake. Tukiondoa mshikamano, jicho la huruma la Allah litatoka kwetu sisi, tutaangaliwa kwa jicho la ghadhabu. Tukikosa mshikamano, leo tutajiweka barazani, kila mtu atatuchungulia na atatutazama na ataona hata aibu zetu zilizokuwa ndani. Tushikamane ndugu yangu Islam. Wa'tasimu wala tafarraqu, tushikamane Waislamu wala tusifarikiane. Waislamu tusikubali akapatikana mtu yoyote akaja kutufarikisha sababu ya matamanio yake na sababu ya fikra zake na sababu ya tumbo lake lirefu na sababu ya yale anayoyataka, akasababisha umoja wa Kiislamu ukaja kufarikiana. Tushikamane Waislamu, tuwe kitu kimoja Waislamu. Usimkubali, usimpi njia, usimpi mlango mtu yoyote ambaye yuko na fikra za kutaka kuwasambaratisha Waislamu na kuwagonganisha Waislamu na kuwatoa kunako umoja wao. Wala tafarraqu,